Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na katika sifa na tabia katika herufi yako ya mwanzo ya jina lako, na leo tuko kwenye herufi G, mwanaume. Ikiwa kama umezaliwa kuanzia uchanga wako ukapewa jina linaloanza na herufi G, jina hilo hata kama labda ulilitumia ndani ya miaka mmoja, miwili, mitatu, ujue kwamba hilo ndo litakuwa jina lako kubwa. Na isemeke vizuri hapa, G ya namna gani tunayoizungumza? Ni G inayosomeka kama ga, G kama vile ga, yani kwa mfano Gadiel, lakini kuna G kama George. George huwa zinabadilikaga, yani inakuwa G alafu inakuwa J, lakini nazungumzia G kama vile Gadiel, hiyo itakuwa ni G iliyokamilika. Sasa wewe moja kwa moja utakuwa unahusika na sayari ya upepo katika nyota ya mizani, nyota namba 7. Katika zile nyota 12 wewe ni wa 7. Bimaana kwamba ukishazaliwa tu ukawa mtoto wa kiume na umepewa jina linaloanza na G kama vile Gadiel, maana yake kwamba utakuwa ni mtoto ambaye hutakuwa na maradhi mengi sana katika kipindi chako cha uchanga katika sayari ya upepo, lakini kutakuwa na vimisukosuko kidogo, yani unaweza ukapata ajali fulani ya utoto, hiyo ipo. Na bahati mbaya sana ndio pale mama anaweza akawa amesahau siku kaacha chupa ya chai imepasuka au kuungua. Hivyo vitu vinatokeaga sana katika kipindi kile cha uchanga na mpaka kutambaa tambaa, ule umri ule unaanza kutembea, unaweza katokezea kwamba ukapata ka ajali chochote katika wakati huo. Kwa kuna wengine bahati mbaya wanapata ajali kubwa, kama ni kuungua labda na maji ya moto inakuwa kubwa, sehemu kubwa, na kuna wengine inakuwa sehemu kidogo, lakini ni kitu ambacho kipo special. Kuna mwingine anadondoka tu kidogo, anateuka sehemu nini, inategemea. Lakini hii inatokea sana katika kipindi cha miaka 2 kushuka chini. Na ikiwa wewe ni G, kimaisha tunasema kwamba mtu pendwa kwa wanawake kwa wanaume, ni mtu unayekubalika, ni mtu unayevuma, ni mtu ambaye wanawake kwa wanaume wewe wote ni mabesti zako, wanakukubali, wanakupenda. Na inapofika umri wa kufanya biashara au kazi au chochote kile ambacho unapambana nacho, kwa sababu kwa kawaida herufi hii ya G inatengeneza kipato kikubwa sana katika kipindi cha umri mdogo. Yaani watu ambao wanafanikiwa wakiwa na umri mdogo sana kutengeneza pesa wakiwa na umri mdogo, wana bahati hiyo sana. Afanye shughuli ya aina yoyote ile katika kipindi chake cha kuanzia miaka 15, 20, basi mambo yake yatakuwa yanakwenda vizuri sana. Analolipanga huwa linakwenda. Na ni mtu maarufu, ni mtu ambaye ni mtu wa watu, kwamba chochote anachokifanya, unajua mtu mwenye kupendwa na watu, anachokifanya basi wale watu watakichukua. Kama ni biashara, watu watakuja kununua, kama ni kazi, atapendwa kazini, basi kubahatika labda kupewa vyeo, kufanya vitu vya aina mbalimbali ni jambo la kawaida sana sana mtoto wa kiume akipewa jina linaloanza na herufi G. Changamoto za kiafya zipo kwenye kuwa na maumivu ya kichwa mara kwa mara. Maumivu ya kichwa yanakuwa ni mara kwa mara, kichwa ambacho wakati mwingine huendi hata hospitali, na wakati mwingine inaweza ikawa ikakomaa ikawa kubwa, lakini kifupi tu kwamba maumivu ya kichwa ni kitu ambacho kinakuwepo mara kwa mara. Na maumivu ya tumbo, gesi, yani gesi tumboni inakuwa kubwa. Ni watu ambao tunasema kwamba wana maradhi sana ya gesi tumboni, na maradhi haya yanasababisha kupungua nguvu za kiume wakiwa na umri mdogo. Lakini maradhi ya kuumwa magoti, miguu ni sehemu ambayo pia inawapata sana herufi hii ya G, nyota ya mizani, nyota namba 7, sayari ya upepo. Magoti na maumivu ya miguu, kifupi kwamba katika vitu vitatu: kichwa, tumbo, miguu, hivi ni vitu ambavyo vinampa sana changamoto ya kupata kuumwa mara kwa mara, iwe kichwa, tumbo au miguu. Kwa hiyo kwa kila mmoja atakuwa na sehemu moja hapo ambayo inakuwa kubwa kuilalamikia kuliko nyingine.
Kwa kuna mwingine analalamika sana kichwa, kuna mwingine analalamika sana tumbo, kuna mwingine analalamika sana miguu. Inatofautiana, lakini vyote vitatu vinawakuta, ila tu kimoja kinakuwa kikubwa kuliko kingine katika hali ya kupata maumivu ya mara kwa mara. Na unapofika miaka 28 mpaka 33 ni kipindi kikubwa cha changamoto katika ile miaka 28 mpaka 35. 33 inakomaa. Ni kipindi kikubwa sana cha changamoto, yani kama ulishatengeneza pesa katika kipindi chako kile cha umri mdogo, kufika 28 kabla 35, 33 lazima ili jibu lipatikane. Hali ya kuanza kuumwa sana au kufilisika au kudhulumiwa ni sehemu kubwa sana ambayo inawapata. Na hii ni changamoto ambayo ipo kwa sababu watu wengi kwenye 28 mpaka 35. Sasa G 28 mpaka 35, lakini inakomaa zaidi 33, havuki salama hapa. Na ni sehemu hatari sana sana kwa maisha yako. Ni sehemu ambayo unatakiwa kujiwekea uchunguzi kuanzia 28 mpaka 35, ni sehemu hatari sana. Unahitaji kujiwekea umakini na uchunguzi na kupunguza pressure, kwa sababu unakuta unafilisika kwa kiwango kikubwa, unakuwa na misukosuko aina mbalimbali, unagombana na watu, yani kuna vitu vitu tu ambavyo vinatokea tokea na wala hukutegemea kwamba hivyo vitu vingeweza kutokea. Hali hiyo inakuwa kubwa katika hicho kipindi. Na katika utengenezaji wako wa maisha, kupata pesa na mali, ni vizuri sana kama unataka kuanzisha mahusiano, ikawa vizuri sana ukapata mwanamke aliyeachika. Huo ni wanawake bora sana kwako. Mwanamke ambaye alishawahi kuishi na mwanaume fulani, iwe kwa ndoa isiyo kwa ndoa, lakini waliwahi kuishi kama mke na mume wakaachana. Huyo ni mwanamke anayestahili kuishi na wewe. Kisifa, wanawake zako ni wanawake wenye sifa ya moto, na maadui zako ni maadui sifa ya udongo, sayari ya udongo na sayari ya maji. Hizo ndo sayari ya adui na wewe. Wanawake wenye sifa ya moto ni wale wanawake ambao wamepewa majina ya kuanzia A, M, Y, E, Q, A, I na U. Hawa wa moto ni moja katika wanawake zako bora sana, lakini E na Q watakusumbua. E na Q watakusumbua kutokana na mfumo wa changamoto zao kuwa pia nazo ni kubwa, japokuwa pia ni moto. Sasa kuna mtu mwingine anasema kwamba mbona mimi ninaye E au Q hapa, afa tuelewane na mimi ni G. Au pengine mipango iko tofauti. Inakuwa ni tofauti ndio, kwa sababu hawa moto wao hautulii. Sasa ikiwa A, M, Y itakuwa bora zaidi, na hasa kama atakuwa huyo mwanamke aliwahi kuishi na mwanaume na akaachika. Kama atakuwa I au U itakuwa bora zaidi, na kama vile vile aliwahi kuishi na mwanaume akaachika. Kumbuka, na wewe kama mzazi ukiwa na kijana wako anaanza na herufi G akapata mke ambaye aliwahi kuishi na mtu kabla wakaachana, usilete kipingamizi. Kumbuka huyo ndo mke wake sahihi wa kumuoa yeye. Sasa katika kipindi hichi itakuwa ni hatari kufilisika zaidi katika 28 mpaka 35 endapo utakuwa na wanawake, mke ambaye unaishi naye yule ambaye anatokana na sayari ya dui, kama vile labda ni sayari ya udongo, kama vile BNZ, matatizo yatakuwepo zaidi kwa sababu kwamba ni sayari isiyopendana na wewe, au kama itakuwa ni FR, matatizo yatakuwa makubwa zaidi kwa sababu ni watu ambao nyota zao zinafilisi sana katika sayari ya udongo, na isitoshe itakuwa ni adui na wewe. Kama itakuwa ni JV mtaishi vizuri, lakini kikawaida kwa sababu J na V nao ni matajiri, ni watu ambao wanatengeneza mali. Kwa hiyo katika mchango wa mali mnaweza mkaona mambo ni mazuri, lakini katika mgongano utakuwa mkubwa kulingana na mfumo kwamba yule ni udongo na wewe ni upepo, ni kitu ambacho sayari ya adui. Ila ni moja katika watu wote mnayekutana kwamba J na V wana mali na G pia wana mali. Kwa hiyo katika G na JV, JV ni udongo, ni adui zako, lakini kuna wakati mnaweza msiuone ule uadui kwa sababu hawa nao wana utajiri.
Wana mali, wana akili ya kutengeneza pesa, wana akili ya kuendeleza pesa. Hapo ndipo unaweza usione kile anachozungumza AllyKK, lakini mgongano unakuwepo. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha miaka 28 mpaka 35, kama ulikuwa na mwanamke wa nyota hii, mtagombana, mtaachana, ni kawaida sana. Na kama itakuwa ni mwanamke wa maji, kama vile wanawake wa maji ni D na P, kidogo itakuwa ni afadhali. Lakini kama itakuwa H na T, vurugu itakuwa kubwa sana, na huenda ikawa sababu katika umri huu ukapoteza uhai. L na X utafilisika, hasa kutokana na mfumo wa nyota hizi ni korofi katika utengenezaji wa mali na maisha ya kawaida, na ni nyota adui na wewe. Kwa hiyo itakuchangia kuporomoka kwa kiwango kikubwa sana, kama vile vile inavyokuwa kwenye F na R kwenye udongo. At least kama utakuwa umefeli ukachukua nyota adui, lakini kama ni udongo iwe BNZ JV, na kama itakuwa ni maji basi iwe DP, at least itakuwa na uafadhali. Lakini kama itakuwa ni zingine tofauti na hizo, kama itakuwa H au T, L au X, F au R ni udongo, na hizo zingine F R ni udongo, H T L X ni maji. Kwa hiyo itakuwa umeingiza nyota adui, alafu zina changamoto kubwa. Kwa hiyo ukifika kipindi hiki cha miaka 28 kwenda mbele, majuto kwako yatakuwa ni makubwa sana, na unaweza ukawa kwenye hatari ya kupoteza maisha. Kumbuka, sayari ya moto ndio bora sana kwako, na hasa huyo mwanamke wa sayari ya moto kama atakuwa ameachika, utakuwa ni mtu umepata mtu mzuri. Kwa hiyo kipindi hiki jiwekee sana umakini na kufahamu, ujitambue katika nyota. Ni mmoja katika watu ambao mkiishi maisha marefu, mkifika kama miaka 74, unaweza ukapata homa ya mapafu. Ni kawaida sana, ni kupata matatizo ya kimapafu katika kuanzia miaka 74 inakuwaga hilo swala linatokea sana, na likitokea hiyo inakuwa ni hatari sana katika maisha yako. Lakini kwa sababu tunadili sana na vijana ambao mnataka kufahamu vizuri nyota zenu, basi kama wewe ni G mwanaume, weka umakini na kujitambua katika mfumo wako wa sayari, wewe ni upepo, na ujue kabisa kwamba kuanzia miaka 28 mpaka 35 itakuwa mtihani sana. Kwa hiyo ili uepukane na kile ambacho umekitengeneza kisipotee, zingatia haya ambayo tumeyaeleza na jifanyie uchunguzi, kwa sababu watu wako wengi kwenye herufi, unaweza ukafanya uchunguzi ukapata majibu. Na ukumbuke ni kitu kimoja tu tunachozungumza hapa, G iliyozaliwa tangu utotoni, yani tangu mchanga ukapewa jina hilo. Hata kama hilo jina umeliacha ukapewa jina lingine baadaye ukubwani, lakini lile jina ulopewa utotoni ndio jina ambalo lako tunalozungumza. Na hatuzungumzii G aliyepewa G, jina la G kalipata ukubwani, huyo ataona tofauti na maelezo yangu. Ila yule ambaye kazaliwa akapewa jina hilo likamlea hata kama miaka miwili mitatu, huyo ni G, huyo ni nyota ya mizani, huyo ni namba 7, huyo ni sayari ya upepo. Ongeza umakini kwa kumtambua adui yako, mtu wako wa karibu sana, ambaye atakuwa na alama usoni kwake, iwe ya kuzaliwa nayo, iwe ya ajali, lakini atakuwa na alama usoni. Huyo mtu hata kama anakupenda, hata kama mnafanya vitu vikubwa vipi, weka umakini naye sana. Ipo siku anaweza akakufanyia jambo baya au anakufanyia mabaya usiyoyafahamu. Na kumbuka, katika mwezi wa 9 ndio mwezi bora wa kutengeneza maisha yako yawe vizuri. Mwezi huu wa 9 ni mwezi ambao una siri nyingi katika maisha yako kutengeneza yawe vizuri. Na kama utajielewa ukajitengenezea kuvaa pete ya opel, itakuwa umefanya vizuri zaidi kulinda maisha yako na nyota yako ikae vizuri. Ni nyota ambayo inafanya vizuri sana katika mafanikio, kutengeneza mali, kutengeneza pesa, kupita sehemu ngumu ambayo mtu mwingine asingeweza kupita. Yaani kwenye 10 anachaguliwa mmoja, G anaweza kuchaguliwa kiurahisi tu. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kirusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya AllykK TV na endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765559042. Nicheki pia kwenye Instagram kama AliKK 2021 na mitandao mingine mingi ya kijamii kwa ajili ya kupata elimu za aina mbalimbali.